Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mzazi mwenzake na msanii Aslay Tessy Chocolate ameendelea kumhurumia mzazi mwenzake Aslay katika kipindi hiki kigumu ambacho Aslay anakipitia. Tessy Chocolate amekuwa mtu wa kwanza ambaye anaumia, lakini pia amekuwa mwanamke wa kwanza kumuonea huruma msanii Aslay. Ukiangalia walishaachana, lakini Tessy Chocolate amekuwa mstari wa mbele sana kumtia moyo msanii Aslay. Tuliweza kushuhudia alimpigia video call, wakawa wanazungumza na Aslay akazungumza na mtoto wake, jambo ambalo likamtia moyo sana msanii Aslay kwa hiki kipindi kigumu ambacho anapitia. Lakini la kufurahisha zaidi, Tessy Chocolate amemsamea Aslay, anataka warudiane, na ndio maana mara nyingi sana anatumia kuandika ujumbe ili mradi tu Aslay aweze kuona huo ujumbe, ili mradi tu Aslay aweze kuona kwamba Tessy bado alikuwa ana upendo wa dhati na mimi. Na ukiangalia jambo ambalo liliwatenganisha hawa watu ni ile connection ambayo Mange Kimambi aliweza kuiposti na kuisambaza mitandaoni, jambo ambalo likapelekea Tessy akapata hasira na kuamua kuachana moja kwa moja na msanii Aslay. Lakini sasa hivi baada ya Tessy kuona Aslay anapitia kipindi kigumu na sasa hivi sanaa yake ya mziki imeshuka kwa asilimia kubwa sana, akaamua kumwomba warudiane, kwa sababu ukimwangalia Tessy at least ana vibiashara vyake kidogo, hela za kula hazikosekani. Ndio maana hata Aslay mara nyingi sana asipotoa matumizi, Tessy Chocolate ana uwezo mkubwa wa kumwangalia mtoto wake kwa sababu tu ana vikazi ambavyo vinamsaidia kupata kipato cha hapa na pale. Tessy Chocolate hajachoka, ameweza kuandika ujumbe kupitia katika peji yake ya Snapchat akiwa anamwambia Aslay, hebu rudi nyumbani tuanze upya, mimi nakupenda. Lakini pia Tessy ameeleza hisia zake hapa za dhati kabisa kwamba bado anampenda msanii Aslay licha ya yale yote ambayo Aslay alimfanyia, kwenda kutembea na vidada vya chuo huko kurekodiwa na video zikasambaa, lakini Tessy amemsamehe. Na wanawake huwaga tuna huruma sana kwa asilimia kubwa sana, tofauti na mwanaume. Mwanaume akikukuta umemsaliti, bana, kukusamehe ni ngumu sana, lakini sisi wanawake ni vinara wa kusamehe. Tessy Chocolate ameweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Snapchat akasema, moyo wangu unaniuma sana kukuona kwenye hali hiyo, naomba urudi tuzungumze, mimi bado nakupenda, sijawahi kuacha kukupenda, njoo Aslay wangu, tutaanza upya. Ni mimi Mama Moza wako, furaha yako, nakupenda sana. Huu ujumbe unaweza kusema ni mfupi, lakini umebeba hisia nyingi, umebeba mazito. Tessy akiwa anaeleza hisia zake, kumbe Tessy Chocolate hajawahi kuacha kumpenda msanii Aslay. Na unaweza kuona katika hiki kipindi cha dhiki ndipo hapa Aslay ataona watu wake wa karibu, atawaona marafiki zake, atawaona ndugu zake wakimtia moyo na kumfariji. Lakini kipindi hichi cha matatizo, ukimuona yule rafiki yako hakupigia hata simu, hataki kukuuliza hata unaendeleaje, kwa sababu anaogopa utamuomba 5,000 10,000 ya maji, basi huyo sio rafiki, unatakiwa kumpunguza kama hivi. Lakini kipimo cha Aslay kwa Tessy Chocolate tunaweza kusema hakihitaji mambo mengi tena. Tayari Aslay amethibitisha Tessy anampenda sana. Katika hiki kipindi kigumu tulitegemea labda Tessy ataanza kumcheka, ataanza kumkejeli mitandaoni kama ambavyo tunaona mastaa wengine huko wakiwa wanaachana, wanarushiana maneno mabaya, lakini Tessy Chocolate amekuwa mpole, ameweza kuhendo hilo jambo na sasa hivi anamtia moyo Aslay na kumuomba waweze kurudiana, waanze upya. Wao ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu. Mapenzi ya Aslay pamoja na Tessy tangu kile kipindi Aslay yupo Yamoto Band hana chochote, lakini Aslay aliweza kupata mwanamke mzuri na akamvumilia, na sasa hivi Tessy katika kipindi kigumu hiki tena amemrudia yule yule Aslay wake na kutaka waweze kuanza upya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.